Amepata nafasi Michael Wanjala kiongoza wananyaraka wa Posta, lakini pia wapo vizuri na pamba zao nyekundu na nembo ya KDF kwenye kifua. Hao ni wanajeshi wa kitaifa, wanajeshi wa taifa la Kenya, Ulinzi Stars. Lakini pia ameongoza na mpira mkononi ni mwamuzi wakati Meshak Omondi Kobilo. Itifaki tu ya kabla ya mchezo kwa maana ya fair play, amkuwa tu waamuzi na kikosi chake Anthony Kimani ya Instagram, lakini mwamuzi Modo Kimani msimu wake wa kwanza Irungu Kamau akitumia mfumo sawa tu na ule wake Anthony Modo Kimani. Lakini kwa upande wa Posta Rangers yupo John Irungu Kamau, Pep Guardiola wa Kenya, kuichezesha mchezo siku ya leo, na yupo vizuri, yupo ange kama farasi. Kianzisha dakika 45 za kipindi cha kwanza ni Meshak Omondi. Yuko kwa uzuri Patrick Otieno, cheza kule lakini nyumbuko kwa uzuri, jaza langoni kule, lakini bado ipo. Jaza kule Titus Achesa Mutongoi ameenda juu Patrick Otieno, Kennedy Odhiambo bado nambamba pale chini, lakini mwisho wa siku
Ingekuwa amewatanguliza, labda umakini umekosekana alipobaki yeye na nyavu na beki Peter Glenn Wafula aliukanyaga mpira ule badala ya kucheza Kennedy Owino Odhiambo, lakini tayari alikuwa amekubali matokeo. Mlinda lango
anapiga kulia Dinken Mwema, lakini pia anapiga beki wakati Faustino Jambo. Enosh Ochieng Bonga aligeuka kwa uzuri,
aliendelea uzuri bana kupoteza Chilia Fataki na kupiga pembeni kule,
ya kwa uzuri Vincent Wasambo Crucial, lakini pasi imefika kwake Chanel Makwata. Cheza cross langoni huku, cheza Hilary Simiyu, poteza sana free header nzuri yake Hilary Simiyu.
alileta uzuri kabisa Chanel Makwata, free header ile, mwelekeo tu unakuwa mbovu kutoka kwake Hilary Simiyu, lakini ni cross tamu kweli kweli kwake Hilary Simiyu.
Byron Odiaga Odi naingia kwenye kitabu chake mwamuzi Meshak Omondi, mchezaji wa kwanza kuweza kulishwa kadi ya njano. Caleb Olilo Kalwes, Vincent Osambo Crucial, Caleb Olilo jaza huku, Brian Otieno, kipenzi cha nyavu, adui wa makipa Brian Otieno. Brian Otieno akifunga goli lake la nne la msimu.
Walicheza dana dana nzuri kweli kweli. Vincent Wasambo akamwangalia Caleb Olilo anapopita, akamwandalia uzuri pembeni, akamwona Brian Otieno yuko peke yake, akamwandalia close nzuri kweli kweli. Ilikuwa ni 1-2 safi kati ya Caleb Olilo na mwenzake Vincent Wasambo Crucial. Alisubiri hadi kumwona anapopita Caleb Olilo, lakini watajilamu sana mabeki wa Ulinzi Stars. Iweje kuna pigwa 1-2 ndani ya 18 yetu, kisha cross inaweza kupigwa, Brian Otieno anabaki peke yake bila mtu ambaye anakusimama naye. Byron Odiaga
Chanel Makwata yupo chini, Kennedy Odhiambo, Enosh Ochieng, lakini cheza kwa goti Anthony Modo Kimani. Na wakati huo huo mwamuzi wakati Meshak Omondi kimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza, akianzisha nusu ya pili. Jaza cross huku, lakini mwamuzi wakati Meshak Omondi anafunika tuta, wakati anajiuliza Faustino Jambo nimefanya nini?
tafutwa Mushiri wakati amegusa mpira, Faustino Jambo ameweza kupiga tackle ile, kuchelewa kwa sekundi chache tu. Boniface Mushiri alikimbia mbele yake na kuweza kuugusa tu ule mpira. Faustino Jambo tayari alikuwa amekwenda chini,
Sasa yupo Hilary Simiyu. Simiyu unagonga mwamba, napoteza penalti Hilary Simiyu.
alijaribu kuupiga upande wa kulia, lakini vile vile Michael Wanjala alikuwa ameufuata kabisa ule mpira, labda huenda akasema ameugusa kwa uchache, kisha baadaye amekwenda kupiga mlingoti.
Ben Stanley Omondi, wantu nzuri, shuti la mbali kule, ananyumbuka kwa uzuri Michael Wanjala.
Michael Wanjala Anazidi kufanya kazi kuntu. Shuti lake Ben Stanley Omondi alifungua mbavu zake na kuweza kupangua mpira ule ambao ulikuwa umelenga zile nyavu za Posta Rangers. Mpaka sasa anazidi kuwa na mchezo bora, huenda ikawa
Huenda ikawa kati wanajadiliana pale. Patrick Otieno amemgeuka mtu uzuri. Patrick Otieno ingia langoni huku, Patrick Otieno na katwa kwa uzuri.
Aligeuka uzuri kabisa Patrick Otieno, akaangalia anapotaka kuipiga, lakini Byron Odiaga alikata mpira.
Cheza na Titus Achesa, Caleb Olilo Kalwes, Jackson Macharia, Patrick Otieno anapokea pasi mujarab kabisa kutoka kwake nguvu mpya kipindi cha pili. Jackson Macharia anamwekea mezani tu, naye bila kusita Patrick Otieno anaingia kambani wakati akishika kidevu Anthony Kimani.
Alileta uzuri kweli Caleb Olilo kwa mara nyingine. Jackson Macharia akautuliza baada ya Chanel Makwata kuruka na kukosa mpira. Mwisho wa siku Patrick Otieno anabaki yeye kumtizama tu machoni Michael Wanyika kabla kuweza kupiga pass ndani ya nyavu, lakini kwa mara nyingine wameupapasa kweli kweli mpira huu.
Bado wanabisha Caleb Olilo Kalwes, Vincent Wasambo Crucial, lakini Vincent Wasambo Crucial,
Kwa mara nyingine Caleb Olilo na Vincent Wasambo wanaonana kwa hali ya juu, lakini alikuja kuziba Michael Wanyika.
Titus Achesa, Titus Achesa Mutongoi,
Alikuwa ameupata Odiaga, lakini tayari alikuwa ametoa kucha zake Titus Echesa.
tachi yake Caleb Olilo nzuri, fataki ya mbali, lakini jaza langoni huku, lakini umelamba chuma. Bado wanaomiliki wanajeshi wa Ulinzi Stars. Enosh Ochieng, lakini tayari alikuwa amemnasa Enosh Ochieng.
Alileta uzuri Boniface Muchiri, alidhani kama ana uhakika kabisa Michael Wanjala kwa mpira umekwenda nje, ikawa anaufuata tu na mwili wake, lakini almanusura mpira ule ucheke na wavu, mlingoti unawasalimu au unamsalimu Michael Wanjala ambaye alikuwa tayari kwenye hesabu zake, alikuwa amejua mpira umeweza kutoka 100%.
Enosh Ochieng, mtu amelala chini. Enosh Ochieng jaza langoni huku, cheza kwa kichwa Benjamin Murimi, talishi wa njano kiwa bado
Labda huenda ikawa ni sekunde 6 zile zimeweza kupita
Muchiri, lakini tayari aliweza kutoka mchezoni. Ben Stanley Omondi na mbabatiza Geoffrey Ojunga. Ben Stanley Omondi cheza kwa uzuri Michael Wanjala,
ya kupaa, yani angani, kuna paa ya mabati pia, huenda kusema kuna paa mnyama.
na wakati huo Meshack Omondi anamaliza mchezo na dakika 90 zikitamatika ndani ya uga wa Ulinzi Complex, Ulinzi Stars 0 Posta Rangers magoli 2.
Hizo ndo takwimu baada ya dakika 90.